Oh, welcome guys. It's the second guest. The first guest amekuwa Lemsi and we are just done with him right now. We have Juma Confession. Tumemtafuta, tumemtafuta and finally tumempata. It's Under the Influence Show. Now of course, hii show inakuja kwa inakufikia yani mali huko kutoka Campus Lounge. Manze, get to Campus Lounge, enjoy some amazing food, some amazing drinks and I hope you just enjoy the experience there. In the meantime, let us start off na oh, the second guest at once, the second guest, Juma Confession. Ni aje Juma?
Na fresh man.
Uko fiti?
Kabisa.
Nimekuwa nikicheki kazi yako pale kwa mtandao.
Sure.
You are doing some amazing job.
Shukran man.
So I had to invite you tuongelee some few things hapa hivi, na ndio maana nimekuwa nikikusumbua sumbua na simu hadi baadaye ukafika.
Ni Yeah, sure.
So hii Juma Confession inakwanga what, like, is it your real name ama?
Yeah, Juma is my real name. My name is Juma Nagunwa. I'm a student at KU, a final year student. I do political science. So basically, Juma Confession is a platform that connects students through content. So different students from different different universities. But mostly ni KU. KU ndio nyumbani. So nimeanza na KU. I think ikifika September takuwa namaliza one year. Na tutakuwa tunafanya, tutakuwa na anniversary sasa na ma students. Ikifika hapo university nitakuwa tutakuwa ikifika date 9 September university nitakuwa hapo ndio tutakuwa tunasherehekea anniversary. Yeah.
Oh, first anniversary.
Yeah.
So how did you end up kuanza nini, like the Juma Confession thing, like as in na political science, how did you end up?
Na somewhere zinaendana kwa sababu I'm doing something inaendana na PR. Unajua pia ni kuongea. Lazima kuna maneno matamu matamu. So but nilikuwa namba mingi, nilikuwa naongea na wanafunzi mostly wengi wengi wenye walikuwa na confess kwangu. Vitu zenye huwa zina happen kwa campus, mostly wasichana venye wanafanyikiwa na maybe lecturers ama their boyfriends. But now there's someone mwenye aliniambia unaweza fanya hivi na hivi, anaitwa MC Wagwena. I think unamjua. So yeye aliniambia kitu unafanya unaweza ifanya kwa mic na unaweza ifanya kwa video ndio ifikie wasee wengi. Mimi nilikuwa nafanya kwa status, tunaongea na watu na post kwa status. So from there MC Wagwena actually the first mic alininunulia mic ya kwanza, akaniletea akaniambia anza kufanya hivi, nikaribu. Kuna msichana karibu, nikapea msichana fulani akaenda sijui akafanyia nini, akaingiza kwa maji. So nikakaa 2 weeks sifanye anything.
Oh.
And then kuna siku ingine yeye aniambie kwa simu, akinifikia sasa ndio wakati tumekaa naye ndo ananisomea, ananiambia unajua nakufanyia kitu uone kama ni kitu cha maana. Tena kanunua mic ya pili. So tumekuwa tukisukuma hivi. Sure.
But ni msee mfiti kama amekubuyia mic mara mbili.
Na ni msee wangu, boys wangu.
Okay, basically you've been interacting with a lot of girls, especially in campus. Like hizi confession, like tuseme umekuwa ukiinteract na madem sana sana.
Sure.
And I think hiyo ndio topic nimekuita we discuss about it today. Like kuinteract na madem imekufanya, what have you realized from interacting with a lot of girls?
Wasichana ni expensive.
Aha.
In nature.
Explain, explain.
Wasichana ni expensive in nature. Like the way unaongea na yeye si the way utaongea na yeye. And then before unaona tunafikiria saa hizi demu ashafikiria. Yeye ashaifikiria, ashaiona.
Oh, they think ahead.
And then wasichana unajua venye tunaonanga ni wajinga, si wajinga.
Aha.
Ni wasichana wazuri. And then tunasema interaction yangu na mademu. Nimekuja kurealize mademu si manyoka tu venye ni wanaume. In fact wewe mwanaume unaweza nifikiria wivu, unaweza nionea wivu na demu. Demu anaweza kusaidia. But most of them ni wazuri na ni wabaya. So uzuri wao wanasaidia, wanaweza kusaidia, wanaweza kuambia hii ni mzuri na wanaona, yani wana think ahead than you. Na ubaya wao Ni wanaweza kuwa maybe wana kwenye wanakuona sasa wanakutaka. Most of them they want to be with you, but they want to be with because kitu unafanya si eti juu ni Juma. Now they want to be with the because of Juma Confession.
Oh.
The thing you have.
Okay. What is that one biggest thing that guys, okay, was it the biggest lie guys believe about girls?
Biggest lie. The biggest lie ni wanadhani tu wasichana they were meant kukua kwa bed tu.
And
Na hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
na iko aje kwa ground, iko aje?
Ah, kwa ground. So like venye na interview watu.
Aha.
Kwa msichana za interview kunishinda. Understand? Kitu unafanya msichana anaweza fanya zaidi. But sasa sisi tunaonanga yani wao ni sex toys. I think hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kabisa.
Okay, ukisema hiyo ni uongo. Like, what is that one thing that girls want but boys wanafikiria hawataki hiyo?
Hiyo swali ngumu hiyo. Rudia tena.
That one thing that guys believe that, okay, girls want it but boys wana believe si hiyo wanataka.
Sasa nataka pesa man.
Pesa.
Bila pesa huwezi kuwa na demu. Hawezi.
Uko na proof.
Sasa unajua wasichana wanataka pesa. Like unaona sasa hivi tunafanya sasa hizi in 2 to 3 years hautakuwa hapa, si ndio?
Yeah, ni
Utakuwa ume upgrade. Na sasa wase wenye uko nao maybe kuna wenye utakuwa nao na kuna wenye utakuwa umechuja. So wasichana watakuwa wanakuja juu ya pesa, juu ya kitu uko nayo, kitu unaona. But wase huona dust. Wase huona dust. Nasema hivi kwa sababu nimekuwa campus mingi. Unapata I usually go, kuna huyu kijana niko naye hapo. Hata anaweza sema naendanga naye, unapata yeye anaweza pata msichana rahisi, hata mwenye hakuwa anatarajia anaweza mpata because anajua huyu msichana maybe anajua we have money juu ya kitu tunafanya. So msichana anakuja juu ya pesa, so bila pesa ni ngumu man.
By then nilikuwa nikuulize, at what time do you study? Naonanga uko Kiriri Women's University. Yaani uko Chuka, sijui uko wapi. Like huwa una study saa ngapi? Ama how do you balance the confession and the studies?
Kusoma unajua sasa ni mentality. But sasa unajua wenyewe tushamaliza, tunaongoja ku graduate.
Okay, another question. The red flag in relationships that most of the guys ignore inakuwa gani?
Red flag. Hapo. Hivyo yenye unaona kwa dem. Hapo msichana ignore.
Ana ignore sasa, hiyo ni kawaida.
Bestie bestie. Hiyo ni red flag. Unaona demu ameingia tu kwa nini, ameongea kama 30 minutes sana anakuambia ni rafiki yangu. Unaona maboy wanatembeanga na mademu, hawa ni wabaya sana. Hiyo ni red flag.
So ukiona demu yako ako na bestie bestie,
Achana huyo, achana na yeye. Wallahi. Huyo achana na yeye, tafuta mwingine.
Maybe ni mabeshte tu.
Aziz. Ama mabeshi sasa inakuanga mabeshi wanagongana na wanagongana kibeshi.
Okay, in relationship, like tuseme tu you find a girl in campus, mkavibe akakubali, then you agree for a date. Who should pay for the first date?
Ah, inalingana. Inalingana ni nani, maybe hiyo time ako na kichele. Unaweza kuwa maybe wewe ndio uko na do ama pia yeye ako na pesa. So hapo it's your agreement. But in relationship mi napendanga kuambia watu wasi date because usi date because ni Juma Confession. Ni date because ni Juma. Ujue the nini yangu. Unajua kwa Juma Confession mimi na huwa napata nimehide vitu mingi sana. Maybe mimi ni mbaya ama mimi ni mzuri. Yeah.
Okay, in the relationship mistake, oh, sio ushaikuwa in a relationship.
Yeah, ni in a relationship mpaka saa hizi.
What is that?
Unandoa kwa ndoa.
Sijakutoa. What is that relationship mistake that maybe you did and ukagundua hii yenyewe nilifanya blunder hapa hivi?
Ni kumcheat.
Umewahi cheat?
Mimi naye nimewahi cheat mara mingi.
Mara mingi. And then sina napenda.
Aha.
Bro, let me tell you something. We went to pre-university.
Aha.
I was with, I think, five men. Hao wasichana wa surround hivi. Unapata msichana na get. And that unajua sasa sisi pia ni wanaume, you have ile nini, inaitwa unatamani.
Aha.
Unapata ukimaliza kushoot the content, demu amekudia. Unaona huyu demu si type yangu, mimi mwenyewe ni kienyo kwake. Unaget? Sasa kadiri ya unaona lazima nigonge.
Eh.
Una cheat, unapata umecheat bro. Unapata mademu amekusahau. Tuende Karatina. Unapata msichana anakuambia, "Eh, manze nakuonanga TikTok." Kumbe ni wewe. So usiku ni mimi na wewe. Hujaongea kitu. Unataka kucheat bro na wewe ni boy. Ah, hii noma. Unapita tu. So but sometimes tunajilimit, but hii vitu ni mbaya. Kucheat nao ni constant.
And okay, we've talked about the red flag, and if I may ask, what is that green flag in women that most men underrate?
Ah, green flag yenye unapata mfano amjuana dem vizuri but anakusaidia. Dem anakusaidia kama amjuani vizuri na hamjahave any affair na yeye and she's ready to help you. Huyo ni dem mwenye unafaa ku keep a close.
But I heard most of them wanaweza kuwa na pretend tu wanakusaidia.
Kuna msichana niliacha actually, nilidhani sasa venye umedhani hivyo.
Aha.
Alikuwa ananilink up na manini, ma brands.
Eh,
Sasa alikuwa ni corporate body. Ni dem mwenye ni pain. But sasa mimi nikiona naona huyu ni wazee ndio wanagonganga. So alikuwa ananilink up na hizo ma brand. Nilimuignore. Ama sometimes na regretting.
si umtafute tu.
Ah, sahi ngumu. Sahi gari anaendesha mimi siwezi fikia.
So ulimuignore tu juu ya
Maboys walini advice. Sometimes maboys ni wabaya. Waniambia bana huyu utapata kisonono, utafanya nini? But alikuwa anani link up na wasee.
So wewe mostly you take advice from friends.
Sometimes unajua sasa umekaa na wao ndio wanaweza kuguide. Wenye wasee wanakusupport kitu unafanya. Si wasee kuna watu wanakujua na kuna aina zako. So me I take mtu yoyote ananijua huyo ni follower wangu, but kuna wasee wenyewe wananijua, tumegrow na wao, tumefanya nini vitu mingi na wao campus, hao wananiambia bro, huyo kaa na yeye, huyo gonga, huyo hapana. So alikuwa ananisaidia but nikaona na ilikuwa green kabisa. Mpaka alikuwa ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini nikaachanga yeye.
So in what situation do you take advice from friends?
Session ya pesa.
Aje pesa aje.
Pesa kama ni deal ya pesa ndio naweza chukua advice. But hizo zingine mambo ya relationship, naweza kuwa demu wangu ni kilema na wewe wao hampendi bro. Na mimi nimempenda venye yako. So hizo siwezi sikiliza. But ni ikiwa kama ni business ndio nitawaelewa.
Okay, what is the difference between the girl is not interested and she's playing hard to get?
The difference between bana wasichana wote si hata nikwambie bro, hao wasichana wote hakuna msichana akuangi interested.
Aha.
Wote wanachezanga hard to get. Hakuna.
Na utajua.
A good example ni umeona sura ya ule huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa nani? Kuna jamaa fulani TikToker mnoma, the best TikToker in the world. Anaitwa nani? Huyu Msenegal.
Huwa majuu.
Ni Msenegal, si wa majuu, ni Msenegal.
Namjua anavaa masuti suti.
Khaby Lame, anaitwa Khaby Lame, huyo. Umeona demu hapo nao? Sasa mtu kama huyo si before akuwe venye amefika hapo alikuwa anamkataa. So hakuna mdemu mwenye eti ni hard to get, like eti not interested. Unaweza kuachwa demu yoyote, hiyo ni kitu najua.
Na
So wanachezanga tu hard to get.
sasa utajua aje between the behavior?
Venye unaongea na yeye, venye una chat na yeye, ukimwambia mumeet, mna meet. Sasa wewe ni wewe ujitume, yani boys ajitume.
Ukimwambia kuna wenye unaambia to meet, they don't want to show up, hawataki kutokea.
Wewe jitume tu hata na simu.
Unamtext anakuignore, anakublue, unacall hachukui.
Ni kama ni experience uko nayo.
Si experience. That is what most of the men go through. So hapo utasolve aje?
So kitu kama hiyo unamweka na kuwa rafiki, Una save namba yake ama mnakuwa tu na interaction, anaona maendeleo yako.
Aha.
Maybe siku moja ataregret why hakukupea attention. Inakuanga hivyo bro. Hata tuseme ume text demu amekuignore, mwambie tu save my number. Ataona maendeleo yako. Na akiona achievement zako, yeye mwenyewe atakutafuta. Ama atakuja kuambia, "By the way, I made a mistake." Mimi several of them huwa nawaanikanga sometimes. Unapata ni make kuna kama msichana nimekatia hapa ndani KU. Na alikuwa kuna jamaa dem fulani ni jamaa mwenye alikuwa famous famous huku ndani. Na before niambianga mimi si type yako for sure. Nikamwambia thank you. Thank you. Na nikamwambia save my number. Siku hizi ana simu. Anaishi hapa Kihunguro. So ni kusave tu aone whatever you do akuje kuregret. Unampiga tu kitu inaitwa psychology toja, unamtoja tu, yaani unamgonga tu.
Okay, now men say that most of the men, they say that ama dem sana sana hufanya social media things
Mademu eh?
like wanakuanga they have a lot of wako na yani wanaume wengi, vitu kama hizo,
Au mademu. Hiyo ni ukweli.
sio wa kusettle. Wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo story?
Wako na wanaume wengi juu ya kitu wanafanya. So kazi wanafanya ni social media, kazi ya social media, so lazima wa interact na wasee wengi. But ni ngumu sana kusettle na hiyo nini. Hiyo ni ukweli. Unless wewe ni socialite kama yeye ndio mnawezana. A good example ni unajua Culture na Sabrina.
Culture.
Unaonanga venye unajua kwa ground vitu ni tofauti na vitu wanaweka kwa social media ni tofauti. Watu hawajaijua. Sasa wanaona wanapigananga. Hii kitu kwa social media wanaweka wanasema wanapenda. Wanapendana. So kama ni socialite unaweza wezana, but kama wewe si socialite achana tu na wa madem bro. Juu saizi nitamchukua Meru, next utapata mwingine anamchukua Nakuru. Ni kujivinjari tu.
Okay, what is that best advice that maybe unaweza ambia wewe mse mwenyewe ananga dem, yeye madem wote tu ni mabeshte. Huyu ni beshte, huyu ni beshte. Like ako friend zone kwa na madem in short.
Na anawagonga ama wagongi?
Like hapo sasa sijui, but wanasema they claim to be friends, friends.
Huyo ni ngumu kumtoa hapo. Huyo unajua mtu kama anaenda kuwa gay,
Kwa nini?
jua ugali unamuingia sana. Unapata hey babes. Hey babes. Unapata tu vitu kama sasa, yani ameanza kuwa na hiyo ufeminist mingi, yani ufeminist umemwingia. So unapata hata venye anabeba anataka dem. So unapata most of them ndio wanaenda kuwa magay. Huwezi muadvise.
Sasa hakuna advice unaweza mpea.
Ah, huyo hakuna. Yeye jua ajisaidie.
Okay, in the confessions that you've been doing, na confession gani yenye maybe umeisikia ukasikia hata wewe mwenyewe ikakustua tu?
Na before unajua nao ninafanya interviews, so sifanyi confession. The confession imebaki tu jina ya brand juu ni brand tu ijitengeneza hivyo. So before kuna one of the I think one of the best confession niliipewa na mimi siku understand. The girl alisema yeye ni demu na amekuwa akipikia chali yake, ameweka anakojoa, anampikia na anatumia ile monthly period hizo pad, anatoa hiyo nini uchafu anaweka kwa food and then chali yake akula. Sasa nikamwambia, nikamuuliza why, akasema ndio ampende zaidi. So kwa Kikisii tunasema ni kababa, amemwekea kababa. Sasa hiyo ni kaba, but she was a Kamba. Na alikuwa anaishi KM, but sikujua ni nani. Hiyo ndio main shtua. So nimeka nikaogopa kukula kwa madem kidogo. Kama sikujui siwezi kula kwako rahisi. Ama nakuja tunapika, naona venye unapika food. But unipikie uniambie kuja kula siwezi. Hiyo ndio nimeiona I think the best.
Hey, that was very serious. So guys, we have Juma Confession manze, anatuconfessia hapa hivi kila kitu. And pia tunakuletea hii show kutoka Campus Lounge guys. Get to Campus Lounge, enjoy some drinks, enjoy some snacks as we continue with Juma Confession. So nikiweza kuuliza challenge gani umekuwa ukipata in your industry?
We, hii career ni ngumu, hata unajua ni ngumu, si ndio?
Juu uko kwa hii field bado. So the first challenge ni unajua wasema sometimes hata kuna boy nilionanga alikuwa na clout chase na mimi, haku understand the shida zenye tunapitia kama creators, more so the street campus interviews zenye tunapitia ni mingi sana. Naweza kuwa nimeona dem mrembo na muendea kumuomba interview, ananinyima. So napata naambia videographer wangu, "Wewe fanya hivi, ukiona nimeweza kuongea naye, record." So napata akininyima content, nisha record na yeye tayari, wase wanakuja kuona nini ina happen kwa ground. Unaona, unapata nime interview dem mrembo ama nime shoot anaware, nimemzuma anaware, and then the guy anakuja game ananiambia nipe namba ya dem, mimi hata sina. Sasa ukimnyima, naona unasema unani. But the biggest challenge ni tunaomba interview tunanyimwa, man. Like personally mimi nime hiyo, but siku hizi hawaninyimi. Unajua sasa siku hizi wamenijua, so siku hizi hawaninyimi sana. But nikianza it was very hard. Naendea jamaa ananiambia, "Bro, enda ulime, acha ujinga." Na kitu kama inanimotivate. Acha ujinga, yani usome, acha ujinga. Ndio kitu tumekuja kufanya campus. Nilifanyanga hivyo kwanza kama viongozi wa KU imekuwa before nilikuwa nawaomba interview wananinyima. Unaona, wananinyima tu nikiwa na 36, I think 36 followers. But kuna wenye walinibelieve, someone like the previous president Sarova believed in me. Akina Abdikasim walikuwa wananiambia, "Wewe fanya kitu unafaa." Wao kwa wananipatia content. Kuna maboys wengine like likes of Farao, MC Farao, yeye alinibelieve nikiwa na followers wadogo sana, nikaanza kumuinterview. Likes of nani tena? Kwa boys mkisi hapo alikuwa anaitwa Usiti. Kuna wase wameni believe, but kuna wase saa hizi wenye wakiniomba interview siwezi. I wallahi, because I used to kuambia kuja ni wa interview wanakataa, na kuna mademu pia wenye walikuwa kwa Kusa, wako mpaka sasa wako Kusa na sijawahi wa interview. Na wakisasa wakiniomba nawaambia nawapitisha hivi.
Mbona?
Like siwaambii direct siwezi wapea, unajua huwezi ambia mtu hivyo. Nawapitisha because before ulikuwa unaona mimi sifai, mbona saa hizi? Unaona? So kuna msee mwenye maybe nilianzanga na yeye akisema penye niko nitatoka niende kumuinterview because he believed in me. Unaget? Inakuanga hivyo. So hiyo ndio imekuanga mtu anakutrash, mtu anasema uwezi, mtu anasema, "Bro, una shrap, wachana kufanya ujinga kama hiyo." But inanijenga, yeah.
Okay. What is that standard? Unajua mademu wengi huset standard. Standard gani yenye unaonanga mademu set standard alafu yani hiyo standard kubo?
Demu akiniambia ni baby girl. Unaona akiniambia ni baby girl, ah, hiyo zi.
Wewe unataka akwambie aje?
Ye behave tu kama msichana. Si unajua ukiniambia mimi ni baby girl nitumie Uber, sijui ni what the fuck. Kwani unatumianga Uber, man?
Huwezi treat dem venye unajitreat.
Ai, hapana. Like nimekukatia and then sijui unaanza kuniambia nitumie hii, nifanyie hivi, sijui nitumie za nail, sijui nini.
Aha. Yeah.
Kwani mimi ni mzazi wako?
So pesa.
Like au mademu wenyewe demu ukisema standard hizo ni pesa, inamaanisha pesa.
Aha.
Mi ni normal person. Hata nikutreat. Kuja pata cha nakula ndo tutumie. Acha kuniwekea standard na we na hata kwenu mnalala njaa.
Okay. There is this one thing yenye wase husema, like a girl, you can be in a relationship with a girl. You do everything. Yani hakuna kitu umfanyi, but later on ataend up kukucheat. Shida inakuanga gani?
Yaani wenye wako na tamaa, wasichana wako na tamaa.
Tamaa, unampea pesa, una like kila kitu unamfanyia.
Mfano
Yeah.
wasichana, unajua wasichana ni funny creatures by the way. Unajua msichana anaweza kupendana juu ya nywele yako. Na tunapendana. Na ufanyie kila kitu but amekupendea juu ya nywele yako. Yeye anapenda tu nywele na anataka umkule juu ya hiyo nywele. Hivyo tu. Na ukishamwonja ni hivyo na anakuacha tena anaenda kwa mwingine. Sasa kama kuna boy, kuna dem fulani alikuwa amecrushia cousin yangu juu ya manguo.
Manguo anavaa.
Ndio yenye amevaa. Sasa huyo demu ni noma. Na huyo demu ako na chali, si tena chali, ako na chali. Ananiambia, unaona venye huyo kwa hiyo song venye huyo jamaa ameimba. Nimependa tu venye ameimba. Na venye amevaa, imagine. Sasa nashindwa. Hii ni nini?
Like we sasa tuseme kivyako, like when a girl akikucrushia juu ya Pity pity things.
Na mimi wana ni wengi. Ni wengi.
Una deal, wewe una handle aje situation kama hiyo?
Sasa mtu kama huyo mimi nawambianga asante, keep supporting me. Hivyo tu. Na watu sisi nawaanika na screenshot. Juu kuna mdemu ameniambia yake akinipata anaweza nikula vibaya sana. Na alikuwa ni wa UN. Aya, kuna mwingine ananiambia mimi yenyewe unanibambanga ni venye tunashinda kwa wengine hata wa KU. Basi naambia wewe keep supporting my work. Iko siku maybe tuta vibe mimi na wewe.
Na uko chini sasa, ukiwa uko chini hawangekubali.
Hawezi kama sio mic na vitu nafanya they can't.
Maybe from the DMs that you get, what is ile DM ulipata ukasikia hii yenyewe hapana?
Siku hizi nimezoea, but kuna yenye niliambiwanga, nikaambiwa, aliniambia akinipata hivi atanikula akilia. Atanikula akilia, like hata she will have sex with me while crying. I think that's the best. Hata ni screenshot nakuanga nayo tu. Naangalianga hivi nikaangalia DP, nikaingia kwa content zake, nikaangalia nikaona huyu ni kwa mchezo. But hapa nje kuna wasichana ni warembo bro. Kwanza Karatina University kuna wasichana. Hiyo nayo si siri. Toka huyu unaona ni type yako, huyu ni type yako, huyu ni type yako. Na hawana maringo kama wa
Okay.
Sasa sijui ni venye wako reserve ama ni venye but ni warembo wameiva na pia depu. Lakini hizi zingine wako na huku Kiriri. So Kiriri venye waliniambia wao hakuna mtu anafurahisha huko ndani, so kuna venye wanavaa. Dress code yao ni kama ya wamama tu, ushamba ushamba. But ukiona venye hizo nguo ukiwavua vitu wameficha hapo ndani unatamani.
Maybe as we wind up, maybe the last question. One sentence about women that you can give.
One sentence about women naweza acha. Swali ngumu.
Like wewe ukiangalia tu hivi wanawake, like girls, sentence gani tu unaweza acha tu hapo? Like unaweza sema statement unaweza waambia.
Naweza waachia ina sentence moja. Naweza waambia wakuwe real man. Wasichana wakuwe tu wa kweli. Ni hiyo tu. And then ukikuwa na dem, ukiwa na dem na wewe maybe ni celebrity ama wewe ni famous, na akwambie acha tufanye hii relationship yetu ikuwe private, achana na yeye.
Alafu, aha.
Ako na wengine wengi.
Mbona juu
The reason hataki muonekane na yeye, mkionekana na yeye watu watakuwa wanamuona tena, wanamwambia aje, wanakwambia aje, nimemwona na huyu, nimemwona na huyu, nimemwona. So kama uko famous, weka demu yako public.
Acha nikwambie, ukiwa famous weke dem yako public, ndio kila unajua hawa wasee wengi wanataka kumkatia huyo sasa.
Hiyo ni security. Hiyo ni security. Sasa kama anakupenda anakupenda.
Aha.
Hapo ndio sasa utajua anakupenda ama hakupendi. Si juzi nani amegongewa na nail technician? Njugush.
Ni ukweli.
Ndio maana nilikuwa nakwambia demu unaweza kuwa na kila kitu but demu anagongwa na nywele. Demu anagongwa na penye kichwa changu iko tu, ananipenda penye kichwa changu iko. Na si alikuwa anataka kuacha Njugush. Alikuwa anataka kumcheat. So kama uko na dem bro na whatever you are doing unafanya hizo vitu, wewe mweke tu public. Ndio.
Ajulikane.
Tukugongee ama tusikugongee. But ukisikia eti babe, unajua sasa wewe ni famous and I think I don't want people to know more about us. Acha ikuwe private, mwambie sawa. Lakini wewe enda chini ya maji na yeye, achana na yeye. Huyo ni mtu ataenda gongo na Obare, ataenda gongo sijui na Cyril, ataenda gongo na wewe. Na unaona sasa hataki julikana. Ikijulikana utakuwa umeharibu soko.
Sasa thanks for coming through. As we wind up, waambie hapo hivyo handles zako hapo.
No. Guys, my name is Juma Confession, the king of campus content creation, the king of campus interviews. Na nawaambia msubscribe channel yangu ya YouTube Juma Confession. Soon tunawaletea vitu big sana, vitu mzuri mzuri, na mnifollow pale kwa nini zangu, social media zangu Juma Confession kila mahali, Facebook, IG, TikTok, na tufikishe 100 followers, 100K followers manze.
Pia hata watu mkiniona university zenu msishangae, msiulize nasomanga saa ngapi. Nataka kusikia lifestyle yenu, kama yenu inafanana na ya KU, inafanana na ya UoN, JKUAT na other universities, si ndio? Shukran man.
Thanks for coming through, manze.
Shukran man.
So guys, thanks for catching up with this one. See you next Sunday with the other guests that we'll invite. In the meantime, kama huja subscribe, fika pale YouTube manze, subscribe to Under the Influence Show as we'll be bringing you different artists from different places. Na pia usisahau kufika Campus Lounge manze. Get there, enjoy some amazing food, amazing snacks na amazing drinks. See you next Sunday.